Wadau wetu wa shirika la Kinara nawapongeza sana na washukuru sana kwa kuona kwamba na nyie mna nafasi kuhakikisha kwamba tunamkinga mwana Morogoro au mwananchi yoyote anayeingia Morogoro au jamii yoyote au mtu yoyote anayeingia Morogoro na janga hili la korona. Kwa hiyo nawapongeza na nawashukuru sana, na naamini kwamba mnachokifanya, pamoja na kwamba mmesema ni kidogo, sisi hatuoni ni kidogo, tunaona ni kikubwa sana. Asanteni sana. Kwa ndugu zetu pia wadau wetu wa Baptist Church of Morogoro, niwapongeze na kuwashukuru pia sana sana. Najua hii si mara ya kwanza kutuunga mkono wana Morogoro au halmashauri ya manispaa. Mlituunga mkono katika shule ya Mji Mkuu ya msingi, mlitoa mabati 100. Ulikuwa ni mchango mkubwa sana. Lakini hata leo mmefikiria wale wagonjwa wenzetu ambao wameathirika kwa janga la korona, kwamba je, hivi kule waliko wanakula nini na pesa za kuwahudumia kwa chakula zinatoka wapi? Kwa hiyo msaada wenu wa chakula mlioleta pamoja na ndoo na sanitizer ni vitu ambavyo vitatusaidia sana kupunguza gharama pale ambapo hata gharama tulikuwa hatuna. Lakini mmekwenda mbali, kanisa lenu liko Bigwa Msongeni, mkaona hapana, ili kanisa liweze kukua kama kanisa lazima liwe na waumini, na waumini wale katika kipindi hiki cha korona ni lazima afya zao ziimarike. Kwa hiyo mkaona kama kanisa muweze kuhudumia wale majirani zenu wa Msongeni, waumini pamoja na majirani wa madhehebu nyingine, kuwapatia vile vifaa muhimu vinavyotakiwa kujikinga na gonjwa hili la korona. Na washukuruni sana sana. Na kwa heshima hiyo nimtake afisa tarafa. Afisa tarafa yuko wapi? Utaniwakilisha kwenye zoezi la kugawa vifaa kwa wanamsongeni. Kwa hiyo viongozi wa Baptist Church mtaongozana na gavana, afisa tarafa wangu, kuhakikisha kwamba anatoa salamu za mkuu wa wilaya wakati mnagawa vifaa hivi, kwa sababu mnaweza kwenda watu wakafikiri labda mnawapelekea virusi vyenyewe wakawaogopa, na hivyo tena mmeongozana na mzungu wakasema hey, hapa tunaumia. Lakini naomba muwahakikishie wananchi kwamba vifaa hivi ni salama, na nyie mmeona wote kwamba ile sanitizer nimeanza kuzitumia mimi kwa pande zote. Kwa hiyo kama ni wa kuathirika nitaanza kuathirika mimi, lakini sina shaka, nina imani kwamba vifaa hivi ni salama na vitafika kwa wananchi na wananchi watakuwa salama. Nimshukuru sana Mheshimiwa Aboud. Kwa kweli mimi niseme wabunge wengi wangekuwa wanatekeleza ahadi zao kwa wananchi au wangekuwa karibu na matatizo ya wananchi kama Mheshimiwa Aboud, naamini kabisa pengine tungefikia mahali tuseme hebu tuweke kikomo cha mbunge na hakuna mbunge kufanya tena kampeni za uchaguzi. Mheshimiwa Aboud amekuwa anajitolea katika mambo mengi. Mmesikia wenyewe hata ile changamoto ilivyosomwa, pamoja na kwamba anamuuguza mama yake yuko South Africa, na nimeongea naye asubuhi, yuko Afrika Kusini, lakini amesema kama kutajitokeza tatizo jingine dogo, basi niko tayari kushiriki. Na kweli alivyosikia taarifa imesomwa na akasema kwamba basi hilo la umeme mimi nalibeba. Ni mangapi, ni wangapi wabunge ambao wanaweza wakabeba hayo kwa gharama zao wenyewe mfukoni? Nimshukuru sana na tuendelee kumshukuru. Na ndiyo maana nimesema aliyoyabeba ni makubwa. Ametupa ambulensi ya kisasa ina gharama zaidi ya milioni 40. Sasa sisi tukibeba lile la milioni 15 itakuwa pia ni sawa kabisa. Lakini pia niendelee kumpongeza kwa kazi kubwa ambayo anaendelea kuifanya kwa wananchi wake. Nyie wenyewe mtakuwa mashahidi kwenye masoko yote na maeneo yote na vijiwe vyote vya vijana.
Amegawa vifaa vya kujikinga na gonjwa hili la korona, zikianzia ndoo za maji, vitakasa mikono, barakoa, vyote amejitolea, na si pesa ya mfuko wa jimbo, ni pesa yake mwenyewe mfukoni. Kwa hiyo nampongeza sana, namuombea sana Mwenyezi Mungu kwanza mponye mama yake mzazi aweze kurudi salama, aje kutumikia wananchi wake, lakini pia na wananchi mumuombee, kwa sababu si rahisi mtu ambaye anauguza tena anauguza mama yake mzazi akaweza kukumbuka bado ana jukumu lake la ubunge kuhakikisha kwamba anaendelea kuhudumia hata kwamba yeye mwenyewe hayupo. Mkurugenzi wa manispaa, wengi wamesema, na unapokuwa mtu wa mwisho unapata maneno ugumu kweli, sijui utasema nini, lakini nimekukabidhi ile ambulance, umeiona ni nzima, haina mchubuko. Nilikuwa naomba umkabidhi kijana ambaye ni makini, dereva ambaye atachukua ile gari kama ya kwake binafsi na ambayo inampatia maisha yake, kwa maana kula kwake. Aitunze ile gari kwa sababu ni ya gharama, lakini kikubwa ni kwamba ni gari ambayo inaokoa maisha ya watu. Kaa tu mkurugenzi. Kuna madereva wengine ukiwapa gari kama hii, kwa sababu wanajua wanaweza wakapita mahali popote kwa king'ora, unakuta wajanja wakimrubuni, kesho utasikia imekamatwa Ulanga au Singisa imebeba bangi. Ni kawaida, tumeyasikia kwingi. Kwa hiyo niombe sana gari ile itunzwe ili iweze kufanya kazi ile ambayo imekusudiwa kufanya kwa wananchi wa Morogoro.